Umeitazama Simba dhidi na Ken Gold, lakini umeitazama Young Africans mbele ya Tanzania Prisons, wote wameshinda goli 5 na Azam FC nao wameshinda 5. Lakini tuanzie kwanza mchezo na Simba na Ken Gold, pengine kwako umeutazamaje mchezo huu? Ubora wa Simba uko wapi?
Kwanza mimi niseme tu, nadhani leo Watanzania wamejionea kwa nini Simba anamkimbia Yanga siku zote. Sawa sawa, eh? Mechi ilikuwa ni nyepesi sana kwa sababu ile timu imekuja kwa mafungu mafungu mpaka saa 9 na kama dakika 30 hivi timu bado haiko uwanjani na Ken Gold hawajafanya warm up kabisa. Kwa hiyo ni kama Simba walikuwa wanajua wanakwenda kuchukua dakika 3 na ni point 3 na magoli 3. Ghafla tu timu ikajitokeza uwanjani, wakafika, wakacheza. Kwa uhalisia, kwa timu kubwa kama Simba, display ambao wameifanya leo, kuna kipindi timu ilikuwa ina struggle kabisa, tofauti na uhalisia wa timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo mimi bado kuna kazi kubwa ya kufanya Simba. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Nimejaribu kuangalia matukio mengi sana. Of course mechi na Singida watu walitoa kisingizio kwamba Simba imechoka. Lakini kuna mtu nilimwambia no, Simba haijachoka. Hao ni wachezaji wa mpira, ni professional players, wanafanya mazoezi, wana fitness, wana kocha wa fitness, wanakula vizuri, wanapata muda wa kupumzika. Swala la kuniambia wamechoka sio kweli. Uwezo wao ndio ulio. Na leo Simba ameprove kwamba huu ndio uwezo wake. Kwa sababu kwa timu kama Ken Gold sikutegemea kwa performance ambayo Simba wamedisplay leo. Yaani wamecheza mchezo ambao ni wa kawaida sana. Yaani ni haukuwa na entertainment.
Okay.
Football ni it's all about entertainment, unajua? Unatakiwa unacheza mpira lakini unaona kabisa kwamba kuna timu moja hapa ni kubwa, alafu kuna timu nyingine hapa ni ndogo. Kuna timu ambayo mzani wake ni wa juu na kuna timu nyingine ambayo mzani wake ni wa chini. Nataka nikupe mfano ulio hai. Angalia namna gani ambavyo Kagera leo walikuwa wanacheza na Yanga.
Tanzania Prisons.
I mean Tanzania Prisons walikuwa wanacheza na Yanga. Ulikuwa unaona kabisa kwamba hapa uwanjani kuna timu moja kubwa na kuna timu moja ndogo. Sijui kama umeelewa. Lakini still magoli yaliyofungwa goalkeeper wa Ken Gold ni magoli ambayo unaona kabisa kipa hakuwepo fit wala hakuwepo mchezoni kabisa. Kwa hiyo technically unaona kabisa kwamba Ken Gold leo wamefungwa na Simba kwa sababu ya fatigue, kutokuwa na match fitness, lakini pia hawakufanya mazoezi. Wamekuja kwenye, yani wameingia Tabora mmoja mmoja, yani kimakundi makundi. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku bado yani na ile Ken Gold ingekutana labda na Azam FC ambayo imedisplay performance leo pale Chamazi, magoli 5, very clinical. Fatigue nani, fantastic football, una enjoy kabisa mpira, unaona kabisa yes, hapa kuna timu kubwa ya daraja fulani sana daraja dogo, sio kama unaelewa. Lakini display ambayo Simba wameitoa imeonyesha weakness nyingi sana na imeanza ku display kwenye macho ya watu na kwenye vichwa vya watu kwamba ni kwa nini Simba anahangaika hangaika na kumkwepa Yanga ili aone kwamba namna gani anapata pointi za mezani. Lakini niseme Simba bado wanatakiwa kujenga timu.
Lakini wameshinda goli 5.
Umeshinda goli 5 ndio, lakini umeshinda goli 5 kwa timu ipi ambayo haijafanya mazoezi? Timu imekuja mmoja mmoja, kila mtu katokea alipotokea huko. Watu wametokea kwenye starehe zao huko, wamekuja tu kwa kumfungu. Mpaka yani dakika 30 kuelekea mchezo, wewe unawaza hivi hapa leo unaondoka na pointi 3 na magoli 3 au inakuwaje? Maana Ken Gold walikuwa hawajakamilika. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hata wanaambiwa Ken Gold hawajafanya mazoezi ya warm up ili kuandaa mwili kwenye mchezo wa dakika 45 kwenda 90. Hawakufanya hicho kitu. Kwa hiyo Ken Gold wamefika, kama wameingia changing room, wamevaa, wameingia uwanjani. Yaani of which kwa timu kubwa kama Simba ingetakiwa icheze nje ya pressure, iwe very calm, comfortable, icheze mpira mzuri, wa display mpira mzuri, magoli huwa yanakuja tu. Yaani kuna namna timu kubwa inavyocheza. Tazama Young African, tazama Azam FC. Yaani wanacheza mpira fulani hivi, soft football, entertainment football. Unaona mtu anagusa. Yaani waliokuja kuangalia mpira pia wanaitamani kuona entertainment ya wachezaji mmoja mmoja na namna gani ambao wana display performance zao. Lakini mwisho wa siku magoli huwa yanakuja automatic kama mnacheza mpira. Lakini bado Ni kama Simba ilikuwa inahangaika, ina struggle kutafuta magoli. Kwa hiyo mwisho wa siku magoli 5 kwangu ni namba ya kawaida tu ambayo wamesha display. Lakini
Lakini kwa nini usiwapongeze Simba? Kwa sababu goli 5 si haba, na mbali tu na goli 5 clean sheet, na pia mchezaji wao Jean Charles Ahoua amefunga, na nadhani sasa ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa ufungaji, maanake ana goli 16.
ni kweli
Kwa nini usizungumze kwamba wana quality na wamestahili kwa kile ambacho wamekipata hii leo? Mpira ni mpira tu, haudundi au vipi?
Simba amecheza mpira, lakini hajacheza mpira mzuri. Yaani hajacheza mchezo ambao unakushawishi kujua kwamba hii ni timu kubwa inacheza fainali ya shirikisho. Sijui kama unaelewa. Yaani angalia namna gani ambavyo Yanga amecheza na Tanzania Prison. Angalia namna ambayo Yanga amecheza na Tanzania Prison. Sijui kama unaelewa. Angalia namna gani Azam amecheza mechi yake leo. Yaani magoli wote wamepata magoli 5, lakini tukianza kuzungumzia perfect football, I mean entertainment kwa mashabiki, entertainment ukiwa uwanjani una display, yani goli unalitafuta kwamba tunaenda kushoto, kulia, unapiga kwa Pacome, unapiga kwa yule, unazunguka, unafanya hichi, Idinado yuko kule, sijui Faisal, sijui nani nani, yani namna ambavyo unaona, yani goli linatafutwa. Lakini kwa Simba watu wamekaa, wameingia, piga kule kule juu, Kibu Dennis nje ya boksi, kipa hana fitness, piga mbali, chuma, tuondoke. Mpanzu chukua nje ya boksi kama kawaida, wewe kumuta. Yaani pale golini wewe piga tu ataingia. Sijui kama unaelewa. But sisi kama mashabiki tulikuwa tunahitaji kuona entertainment kwenye football kama ambavyo tumeona entertainment kwenye Azam, kwenye Yanga, kwenye I mean na Singida Black Stars. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wewe mkubwa unapokutana na timu ndogo. Mimi nilikuwa nategemea leo Simba gap lake la magoli na Yanga lingeishia hapa. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nakiwaza mimi na ndicho ambacho nilikuwa nategemea kukiona. Lakini angalia namna gani ambavyo Yanga amempa game time nzuri Simba. Sasa hivi tofauti ya magoli 9 kama sikosei. Angalia namna ambavyo Simba ameondoka. Yanga akapata magoli 5. Amedisplay the best performance. Ni kama timu hii ya Yanga ilikuwa inafanya mazoezi na kucheza mechi kila siku. Lakini kuna timu nyingine ambayo ni kama bado ina fatigue. Sasa sijui watasema bado wana fatigue ya fainali ya shirikisho ama inakuwaje, lakini bado hawajanipa kile ambacho mashabiki tulikuwa tunakitaka. Kwa hiyo Simba bado ni ndogo.
Kwa hiyo kwa walicho
Kikosi cha Simba, timu ya Simba bado inatakiwa kujengwa. Ama mtataka kuniambia kwamba kwa sababu alikosekana Luamba Ngoma kwanza.
si wanaanzaga na Kagoma wale.
Kwa hiyo kwa sababu kaanza na Bruno Fernandes Mavambo, basi ndio maana tempa ya timu imepungua. Brother, sasa hicho ni kikosi kipana kama kaukani kuvae.
Inawezekana ikawa ni sababu.
Yaani ikosekana mchezaji mmoja timu inapata shida. Kakosekana Stephane Aziz Ki leo. Dube kaumia dakika za mwanzoni kabisa. Hapo vipi? Duke Abuya alikuwa nje kapumzika kule anakula ice cream.
Kiwango cha Jean Charles Ahoua
Jincha bado ni mchezaji wa kawaida.
ana goli 16 anaongoza sasa.
Ni kweli ana goli 16 lakini za kutenga ngapi? Za kutenga ngapi katika hizo 16? Tena za kutenga zenyewe ni za kutafutiwa mchuchume mchuchume ili kumuokoa Simba apate pointi 3.
Kwani leo
Tusifike yani tusilazimishane kwenda kuzungumza huko, maana tutatoa yaliyomo moyoni na uchungu ulio moyoni. Wacha tuendelee kwanza hivi. Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kawaida sana sana.
Inatoa picha gani sasa kuelekea katika dabi ya Kariakoo? Manake pamoja kuna mchezo ambao unafuata nadhani Singida Yanga watacheza na Dodoma, alafu Simba watacheza na Kagera Sugar. Mara baada ya hapo dabi. Kwa ulichokiona leo pengine kinaakisi dabi ya Kariakoo itakuwaje?
Uzuri mmoja kwenye tangazo la Azam TV la dabi ya Kariakoo, wanachokisema wanasema hivi: njoo ukiwa umekula. Dabi hii haitabiriki. Ila mimi nataka niwarekebishe. Dabi hii ni nyepesi sana kwa Yanga.
Okay.
Dabi hii ni nyepesi sana kwa Yanga kwa sababu moja. Hapa sasa nataka nizungumze kama mtu ambaye anaujua mpira vizuri, na mtu asije hapo chini akacomment ama akatia matusi kabla ya kunisikiliza. Dabi hii ni nyepesi kwa Yanga kwa sababu kubwa mbili. Angalia tempa ya Yanga. Namna gani yaani Yanga ni kama timu fulani hivi inafyonza ubongo wa timu pinzani. Inakulazimisha yani uwe kama umewehuka ili ufanye makosa ambao baadaye hata ukiulizwa mwenyewe huwezi kujieleza. Pressing wanaifanya. Angalia pressing ya magoli mawili ambayo ameyafanya.
Beki nguli kabisa kafanyiwa pressing, anataka kugeuka ndani ya box. Mtu anasema kwamba okay fine, labda huyu amewapa tu Yanga ile goli. Brother, ile ni pressing, high level of intensity ya pressing inamlazimisha mchezaji ama beki kufanya makosa. Ndio ile brother, ndio kitu ambacho nimekikosa Simba mimi leo. Unakuta kipa anarudishiwa goli, anarudishiwa mpira, anafanyiwa pressing ya juu, analazimishwa kufanya makosa. Angalia Pacome Pedro Zouzoua anavyofanya mpira anavyotaka na wachezaji anavyotaka. Angalia Max Mpia Nzengeli, angalia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mimi kuna mtu nimemwambia baada ya Aziz Ki kuondoka, huyu Chama ataimbwa sana Yanga Afrika.
Okay.
Aziz Ki kuondoka, Chama anapata nafasi, ataimbwa sana sana mno, na hakuna mtu atakayekuja kuamini. Wacha tuombe uzima. Na dabi ya Kariakoo inaweza ikaamuliwa na wanaume wawili tu, Pacome Pedro Zouzoua na Clatous Chota Chama. Chukua maneno yangu ninayokuambia.
Aya, asante sana.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.